Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na hatuna mchezaji yote ambaye tunaweza tukamkosa katika mchezo wa kesho. Wachezaji wote wako kambini na wamekuwa wakiendelea vizuri kabisa na maandalizi ya mechi ya kesho. Hatuna majeruhi, hatuna mchezaji yote mwenye adhabu ambaye tutamkosa katika game ya kesho, kitu ambacho kiukweli sisi kama benchi kinatupa faraja kwa kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Naweza kusema kwamba sio mechi rahisi. Mechi ni ngumu kwa sababu ni game ya derby, na siku zote naweza kusema kwamba hakuna derby rahisi. Derby ni derby. Lakini sisi kama Simba tunaichukulia mechi kwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu sisi nia yetu katika msimu hii ni kuweza kutetea mataji yetu yote mawili ambayo ni FA pamoja na ligi, na huwezi kutetea taji kama hutoshinda katika kila game ambayo unaicheza. Kwa hiyo tumejipanga pamoja kwamba mechi itakuwa ni ngumu na ni mechi ya derby, tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Maswali kwa kocha Selemani Matola.
Na coach, umetueleza mengi, shukrani. Tuelekee kwenye upande wa dakika 90. Mengi yanasemwa huko mtaani, lakini mwisho wa siku ninyi ndio mtakaohitimisha hizo dakika 90. Maandalizi kwa ujumla kwenye kambi, kwa kuwaeleza mashabiki wako wanaokuja uwanjani, kwa sababu kama ambavyo umesema ni mechi. Zungumza na mashabiki wako, waeleze kwa kuwatoa kinagaubaga the way mlivyojiandaa na wao neno lao ambao unawasa kama mashabiki wako wa Simba.
Kwanza kikubwa mimi naweza kusema kwamba tuna takriban wachezaji wote washakuwa uzoefu mkubwa sana katika derby kama hizi, na msimu huu tumecheza mechi zenye pressure sana, nafikiri kama hii ambayo tunaenda kucheza kesho, kwa sababu ukiangalia tumecheza klabu bingwa ambazo game zake zinataka kufanana na hii ya kesho. Kwa hiyo tumekuwa na uzoefu mkubwa sana. Wachezaji wamejiandaa vizuri, hawana pressure na mechi ya kesho japokuwa ni derby. Tunahakikisha kabisa tunaambia mashabiki wetu waje kutusapoti, hatutawaangusha kwenye mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa kocha Matola.
Yaani kocha Sele, nafikiri ushindi wa mechi ya kesho inaweza kuamua safari yenu ya ubingwa msimu huu.
Bado tuna nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wetu. Ukiangalia tunaongoza kwa pointi 4 na michezo miwili mkononi, lakini nafikiri ili tuweze kutanua wigo kabisa inatupasa kuweza kushinda game ya kesho ili kuweza kutupa nafasi kubwa sana kutetea ubingwa, kitu ambacho sisi tunakihitaji, tuweze kutangaza ubingwa mapema ili kuweza kufocus kwenye michuano mingine.
Swali la tatu kwa kocha Selemani Matola. Swali la tatu. Yes.
Mwalimu, kwenye kikosi chako mara kwa mara wachezaji wamekuwa ni wale wale, hakuna rotation ya kutosha, labda isipokuwa kwenye safu ya ushambuliaji basi anatumia mshambuliaji mmoja. Kwenye mazoezi haya ya mwisho kuna determination ya wachezaji, mara nyingi wanasema wanaonyesha kuelekea kwenye derby. Kuna wachezaji wanashawishi, huenda mkawa na selection ya kutosha, kukawa na surprise kwa wapinzani.
Nafikiri ukisema kwamba hatuna rotation unakosea. Tumekuwa na rotation, ukiangalia tumecheza kama mechi 5 katika wiki mbili. Ukiangalia game tuliocheza Mwadui, kuna wachezaji ambao uliona wakicheza na wengine hawakucheza, kama game ya Mwadui ulimwona mchezaji kama Chikwende kacheza, lakini mechi ya Kagera hakucheza. Mchezaji kama Luis hakucheza Mwadui, lakini mechi ya Kagera kacheza. Ukiangalia mchezaji kama Mzamiru ameweza kucheza Kagera, mechi tuliokuja kucheza na Kagera hapa hakucheza. Kwa hiyo tumekuwa na rotation. Mkude umemwona kaingia akatoka, kwa hiyo anaingia Morrison, anaingia anatoka. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya rotation. Kitu kikubwa ni kwamba huwezi kufanya rotation ya timu nzima kwamba leo unacheza kikosi hichi, kesho utacheza kikosi kingine, hapana. Na siku zote timu ambayo inacheza vizuri na inashinda huwezi kuibadilisha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri timu inayoshinda lazima na namba kubwa sana wachezaji wanaoshinda kuweza kuanza katika mechi inayokuja.
Swali la nne kwa kocha Selemani Matola.
Na kocha, nataka kujua labda kwamba derby nyingi sana ambazo umecheza, hasa wewe kama kocha umekuwa kwenye derby nyingi sana umehusika. Ni kitu kipi labda mashabiki kwa kipindi hiki hapo sasa derby hii ya kesho ambayo unaenda kucheza wategemee na utaona cha tofauti kabisa Simba ile ambayo ulizoea nyuma ya miaka yote na Simba ya mwaka huu na derby hii ya mwisho wa mwaka huu ya msimu, yani inamaanisha mwaka huu?
Kitu kipi ambacho kitakuwa kwa mashabiki yani ni special zaidi na kitawafanya kwamba wao yani waione Simba tofauti na Simba ile ambayo wameizoea?
Ni kweli derby waga ni derby na derby zote zinakuwa zina pressure sana. Kitu kikubwa ambacho tunajitahidi tukifanye, kwanza unajua tumekuwa na timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa sisi tunataka kwenda tukawape watu burudani. Lazima tucheze mpira wetu Simba ambao tumezoea kucheza. Hatutaki kwenda kucheza mpira ambao kwamba tukacheze mpira kama wa kubutua butua kwamba hii ni derby lazima, hapana. Sisi tunataka tukacheze mpira burudani, tuposesi mpira, tumiliki mpira kwa kiwango kikubwa, na siku zote timu inayomiliki mpira ina nafasi kubwa kupata matokeo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumekiandaa kwenda kufanya kesho katika game ya kesho.
Swali la mwisho sasa. Swali la mwisho. Kuna mtu kule ameuliza? Sawa, tuendelee.
Mwalimu, michezo mitatu iliyopita ya Simba na Yanga mmekuwa mkionekana mkicheza taratibu mwanzoni kuanza, lakini baadaye mmekuwa mkiamka. Mfano mechi ya sare ya goli 2-2 mlipata magoli mawili, lakini baadaye akaja yakarejeshwa na Yanga. Lakini pia mechi ya 1-0 mlianza taratibu mkafungwa na bado hamkurejea mchezoni. Mechi ya 1-1 ilibidi muhitaji kusawazisha katika dakika ya 85. Labda unafikiri kesho mnakwenda kucheza mechi kubwa sana nyumbani, kwa aina ya mchezo huo mnaocheza dhidi ya Yanga kwanza taratibu, unafikiri labda mna mikakati gani ya mechi ya kesho ili kuanza katika high tempo ili kuhakikisha kwamba mnautawala vizuri kiufundi mchezo licha ya kucheza zile pasi zenu fupi fupi?
Kikubwa kwanza mechi zile zilishapita, kwa sababu naambiwa game zilizopita kila game inakuja na approach yake mpya kabisa. Na ukiangalia game iliyopita mwalimu tuliokuwa naye, mwalimu mkuu alikuwa ni mwingine, kaja mwalimu ambaye ana approach nyingine kabisa tofauti na mwalimu ambayo aliyotoka. Lakini kizuri ni kwamba tumeweza kuangalia game zile, tumekosea wapi, tumepatia wapi na turekebisha makosa. Nafikiri hatuwezi kurudia makosa ambayo tuliyafanya katika game zile zilizopita. Tutakuja tofauti kabisa na game ambazo tulizocheza mbili zilizopita.
Asanteni sana, na hapa tunafikia mwisho wa mkutano wetu huu wa wanahabari na makocha pamoja na manahodha wa timu hizi mbili. Tuwatakie maandalizi mema nyie wanahabari, lakini pia tuwatakie maandalizi mema na mchezo mwema Simba Sports Club hapa. Asanteni sana.
Shukrani sana Karim, hivyo ndivyo tunavyohitimisha matangazo yetu ya moja kwa moja ambapo bodi ya ligi.